Wasilisho langu litakuwa lina maeneo kama sita hivi. Sasa mfumo wa kitaasisi wa taasisi yetu umekaaje? Taasisi inasimamiwa na bodi ya wakurugenzi na mwenyekiti wake yupo hapa Engineer Abdalla Mkufunzi. Yenyewe ndio inawajibika na utekelezaji wa shughuli zote za Mfuko wa Taifa wa Maji. Wao ndio wanawajibika kwa utoaji wa fedha pamoja na kuisimamia chombo tendaji kwa maana secretariat. Bodi hii ina wajumbe saba ikijumuisha mwenyekiti wa bodi na wajumbe wengine, yupo katibu wa bodi ambaye ni mimi mtendaji mkuu, lakini vile vile tuna mwakilishi kwenye bodi yetu wa Wizara ya Fedha, tuna mwakilishi wa Wizara ya Maji, tuna mwakilishi vile vile wa Wizara ya TAMISEMI, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, lakini vile vile tuna wawakilishi wawili ambao wanatoka kwenye sekta binafsi. Kazi za kila siku za hii taasisi zinafanywa na management. Kwenye sheria inaitwa secretariat ambaye inaongozwa na mtendaji mkuu. Kwa hiyo sisi kazi yetu ndio kufanya zile shughuli za kila siku za taasisi yetu na tunapata guidance kutoka kwenye bodi ya mfuko. Na kwa sasa mfuko una watumishi takriban 24 pale, makao makuu yetu yako Dodoma. Lakini vile vile sasa juu kwa ujumla tuna Mheshimiwa Waziri, kama unavyofahamu yeye ndo anateua bodi ya Mfuko wa Taifa wa Maji, lakini ndo anatoa maelekezo yale ya kiujumla ya kisera ya namna gani taasisi hii inabidi itekeleze majukumu yake. Kwa sasa chanzo kikubwa cha taasisi yetu hii ni tozo ya mafuta. Kwenye kila lita ya petroli pamoja na diesel kuna shilingi 50 inakatwa inakuja Mfuko wa Taifa wa Maji kwa ajili ya utekelezaji wa miradi. Ndugu wahariri, kwa mujibu wa sheria tuna namna mbili ambazo taasisi yetu sisi inatoa fedha. Sehemu ya kwanza ni ruzuku au subsidy. Na hapa tunalenga miradi ile ambayo haina potential kubwa ya kurejesha, lakini vile vile kwa dirisha la mikopo. Ruzuku inakwenda, sehemu kubwa ya ruzuku yetu inakwenda kwenye utekelezaji wa miradi ya maji vijijini. Na hapa kuna taasisi inaitwa Wakala wa Maji Safi na Usafi wa Mazingira Vijijini RUWASA. Yeye ndo anachukua sehemu kubwa sana ya fedha za National Water Fund. Nadhani asilimia isiyopungua 61 kwa kila mwaka. Lakini vile vile ruzuku inakwenda kwenye miradi ya utunzaji wa vyanzo vya maji. Mikopo, ndugu wahariri na waandishi wa habari, hii tunalenga zaidi kwenye mamlaka za maji. Of course fedha ambayo inakusanywa kwenye tozo ndio hiyo amount ambayo serikali kupitia hazina inatumia kutoa ile ceiling. Kwenye bajeti za serikali kila taasisi huwa inapewa ceiling yake. Kwa hiyo ukiangalia kwa experience ambayo tunayo, kiasi cha fedha ambacho kinakusanywa kwa ile tozo kinafika kama bilioni 170 hivi kwa mwaka. Na kinakuwa kinaongezeka kwa sababu matumizi vile vile ya mafuta yanaongezeka. Kwa hiyo uchumi unapokuwa, consumption ya mafuta inavyoongezeka, ile amount nayo huwa inaongezeka. Kwa hiyo tuko hapo kwa sasa. Lakini vile vile tuna mkakati sisi ukiachana na hela ya tozo, lakini vile vile tuna mkakati wetu wa resource mobilization strategy wa taasisi ambayo ndani ya mkakati huo tumeweza kuainisha vile vile vyanzo vingine mbadala. Moja kati ya jukumu letu vile vile ni kujenga uwezo wa taasisi ambazo zinatekeleza miradi au zinazopokea fedha, ambapo tunazungumzia RUWASA, mamlaka za maji pamoja na ofisi za MAUONDE. Sasa kuna miradi mingi sana ambayo tumeitekeleza katika kipindi hiki. Kwa hiyo tukaona sio mbaya tukiweza kuainisha miradi michache ambayo imetekelezwa kwa kutumia fedha za Mfuko wa Taifa wa Maji katika kipindi hiki cha serikali ya awamu ya sita. Kwa mfano tuna mradi mkubwa tu wa Isaka Kagongwa ambao uko Shinyanga, ambao tumeukamilisha kwa fedha za Mfuko wa Taifa wa Maji, na wanufaika wa mradi huu unazungumzia watu karibu 62,206. Tuna mradi vile vile pale Geita unaitwa Katoro Buseresere, tumetumia karibu 2.5 billion kukamilisha huo mradi, na watu sasa hivi tunavyozungumza watu karibu 153,000 wananufaika. Tuna mradi wa Kemondo Bukoba, nao vile vile umetumia fedha za mfuko. Tuna mradi wa Muze Group Rukwa. Kwa kifupi, karibu kila mkoa ukienda ndani ya Tanzania hii utakuta kuna miradi ambayo imepokea fedha za Mfuko wa Taifa wa Maji.
Kwa hiyo miradi ni mingi. Arusha tuna mradi wa Oldonyo Sambu bado hujakamilika, lakini ni mradi ambao una impact kubwa. Darakuta Magugu huko Manyara watu karibu 80,000 wanafaidika. Na hizi zote ni juhudi na za serikali ya awamu ya sita, na tupeleke pongezi kubwa sana kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye anahakikisha katika wakati wote rasilimali fedha zinakuja na sisi tunaweza kuzichannel kwenye utekelezaji wa miradi ya maji. Kwa hiyo hapa napo kuna miradi takriban 104 tumeitekeleza ya utunzaji wa vyanzo. Nipende kutoa shukrani kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikiongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan kupitia of course kwa waziri wetu wa maji kwa support kubwa ya rasilimali fedha ambazo zimeendelea kuja katika taasisi yetu. Lakini vile vile nichukue fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Waziri wa Maji ndugu Jumaa Hamidu Aweso kwa miongozo yake ambayo anaitoa kwa taasisi. Kipekee kabisa ofisi ya msajili wa hazina kwa kuandaa programu hii ya kuweza kuhabarisha kwa ujumla.
Hiyo inaonyesha ni kwa namna gani sote ni wazalendo, tunahitaji tujue ni kitu kipi muhimu wananchi wa Tanzania wanatakiwa wapate, na hasa huduma ya maji. Mheshimiwa Waziri wetu anapenda kusema kwamba vitu vingine vyote unaweza ukaviwekea mbadala, lakini maji hayana mbadala. Huwezi ukatumia soda iwe maji, haiwezekani. Na sisi kama wizara tumejipanga kuhakikisha kwamba mfuko wa maji uendelee kukua. Kwa hiyo sisi pamoja na nyinyi tuombe kwa Mwenyezi Mungu ili mfuko wetu uweze kufanya kazi vizuri na huduma ya maji kwa Watanzania iweze kufikiwa, ili azima ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano iweze kufikiwa ya kumtoa mama ndoo kichwani.
Mwenyekiti wa bodi ya Mfuko wa Taifa wa Maji, mtendaji mkuu, viongozi wengine na wahariri tulioshiriki mkutano huu, niseme tumefarijika kwa kiasi kikubwa sana kupata fursa hii ambayo imetuwezesha kufahamu utendaji wa Mfuko wa Taifa wa Maji. Na kati ya mambo ambayo tumejifunza zaidi na tunadhani yanaweza kulisaidia taifa letu ni huu mfumo wa revolving fund, kwamba badala ya sisi kusubiri kutegemea mikopo au wafadhili peke yake, basi tunaanza wenyewe kujichanga na kutafuta fedha ambazo zinatusaidia kuwekeza katika huduma ambazo tunazitumia sisi. Na kwa kufanya hivyo inaleta uwajibikaji kwetu sisi wa Tanzania. Na hili niseme kwamba sisi vyombo vya habari tutaendelea kulisisitiza pale ambapo fedha zikikusanywa zinatumika vizuri na zinaonekana kwamba zimetumika vizuri na wananchi wanafaidi matunda. Nisisitize tena hili la revolving fund kwamba takwimu ulizotoa za bilioni 170 zinatia sana moyo. Kumbe kama tungeanza hivi kwa miaka 50 iliyopita, hata huu mfumo uliochakaa tungekuwa tayari tumeufumua na kuujenga mfumo mpya. Nawashukuru sana Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.